Mazoezi kwa timu ya Mwanza Veteran kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya miezi miwili kupita. Uongozi mpya wa timu hiyo inayoshirikisha michezo ya soka na netboli umesema tayari bonanza la Pasaka limekwisha andaliwa kwa timu mbalimbali za veterani nchini litakalofanyika jijini Mwanza kwa kufuata ratiba ya kalenda yao.
Kimsingi mwaka huu tumejipanga vizuri sana katika uongozi wetu mpya kuhakikisha kwamba ratiba yetu ya mashindano tunaiweka vizuri. Kama unakumbuka kalenda yetu ya mashindano ina mashindano mengi sana kwa mwaka huu 2020. Baada ya bonanza la Pasaka tutajipanga na safari yetu ya kwenda Dodoma kama kawaida. Mwezi wa 5 wa 6 huwa tunaenda Dodoma na kucheza na waheshimiwa wabunge kule Dodoma, lakini vile vile kuna mashindano mengine ambayo tumeyapanga ya kuwaalika ndugu zetu wa East Africa nao tuje kufanya nao mashindano mengine.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji waliopata ridhaa ya wanachama kuchaguliwa katika uongozi mpya wanaweka bayana kile kilichopo kuifanya klabu hiyo kuendelea kuwa juu.
Ni bado tunachakata namna ya kuifanya Veterani vile ambavyo tunaota kila siku. Ndio maana tuko tayari kuitumikia Mwanza Veterani, tuko tayari kufanya kila kitu ku make sure kwamba tunafanikiwa kwa malengo ambayo tulikuwa tunayatamani. Na kama unavyoona sasa hivi tumeanza mazoezi rasmi baada ya kupumzika kwa muda mrefu kutokana na uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika. Kwa hiyo tumeanza rasmi leo.
Lengo kubwa ni kuweza kuifanya Mwanza Veteran kuwa kiungo, kwa sababu kama unavyofahamu Veteran kwa level hii tunavyocheza mpira tunakuwa na malengo ya kuweza kutengeneza umoja na mshikamano, pia kujuana. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kamati ambazo zitatusaidia kuweza kutengeneza mahusiano bora na veteran zingine, kwa maana ya kwamba tuweze kukuza jina la Mwanza Veteran na veteran nyingine zote zinazotuzunguka.
Wakati hayo yakijiri, kamati ya utendaji ya Mwanza Veteran mbali na kuteua wajumbe wa kamati mbalimbali, imemteua Nico Mkumbaeli, kocha wa zamani wa Mbao FC, kuifundisha timu ya soka, wakati Godbless Kiangala akipewa mikoba ya kuifundisha timu ya netiboli. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.